J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wanasema na nyie hatari inakuja ya ugumu wa pesa ama ugumu wa maisha katika timu, kwa sababu viongozi wenu wengi wanagombea ubunge.
Labda nikwambie katiba ya Yanga Afrika haimkatazi mbunge kuwa mwenyekiti wa Yanga. Katiba ya Yanga Afrika haimkatazi rais kuwa mbunge. Katiba yetu sipo free kabisa, unaweza ukaa huku mbunge huku ukaongoza shehe wangu. Haya, mbona mimi naongea na media hapo nimechukua fomu nagombea udiwani?
Unagombea udiwani?
Hii hapa na fomu nimechukua. Nawaambia raia, na ndio msemaji wa kwanza sisi wadogo wadogo ndio mtu aliosubutu kwenda kuchukua fomu ya kugombea udiwani.
Udiwani umegombea wapi?
Kiburugwa, kata Kiburugwa. Ukienda utaona NASSORO Abdalla Ali Kipuli au AKA inaitwa NASSORO Yanga.
Na umegombea udiwani
Nagombea udiwani.
wa chama gani?
Chama kimoja tu. Chama dume hiyo. Waonyesha mashabiki, umeona? Umeona fomu hii? Umeona fomu hii? Sio kama naongea masiala. Ni mgombea mmoja hapo.
Utatoboa?
Kwa hiyo katiba ya Yanga ikatazwi.
Utatoboa?
Kwa nini sitoboe? Mimi najiamini na naenda kumaliza kero za Kiburugwa. Na mimi shida ya Kiburugwa naijua. Kwa sababu mimi mzaa wa Kiburugwa. Kwa hiyo shida ya Kiburugwa naijua. Labda wasiniruhusu kuongea. Labda wasiniruhusu. Kama Kiburugwa watanipa nafasi ya kuongea shida zao, nitaziongelea. Na wewe unajua mimi siogopi kuongea. Hii kuongea ndio fani yangu. Nawaambia watu wanachama wa Kiburugwa, wana CCM, mgombea wao nipo.
Na utawasaidia?
Sio nitasaidia kama watanipa ridhaa ya kupita. Na wapa hadi miaka miwili tu, barabara hadi taa zinawaka.
Kaka.
Nakwambia wadhamini wapo na serikali ipo na diwani kijana. Unakosaje kufanya maendeleo? Bado kazi yao tu wanachama wa Kiburugwa.
Kura za maoni bado hapo.
Kura za maoni bado, ndio maana nikwambia kazi yao wana Kiburugwa. Mimi kijana mwenzao. Si ushaelewa? Wana Kiburugwa mimi kijana mwenzao. Sio mzee mimi. Kama watakubali na mimi kitu kimoja ujue. Mimi naweka wazi udiwani wangu. Mimi sio hela. Kwa sababu kama nitawapa hela, sawa? Mimi nikishapita madarakani nitataka nirudishe langu. Ndio shida inakuja hapo. Mimi kama atataka kunipa ridhaa nipe, ila kutoa hela mimi sitoi. Kwa sababu nikiwapa hela mimi nikishaingia udiwani siwezi nikatelekeza vitu vyao, kwanza nirudishe hela yangu. Ndio hapo watu wanapofeli.
Sasa hongera sana kwa kuchukua hatua hiyo ndugu yangu. Kumbe na Yanga kuna vichwa vingi sana.
Na pili, wewe ukitaka kuangalia watu Yanga ndio kwenye vichwa na Yanga ndio watu wanasubutu kugombea. Angalia rais wetu, angalia makamu, angalia wajumbe, sawa? Angalia wanachama wa Yanga Afrika, angalia sisi tunaongea wote, sisi tumejaribu kugombea. Nitafutie mwana Simba hata mmoja kama kajaribu kwenda kugombea. Ukimwona mtu na uwezi ukaenda kuchukua fomu kugombea, kwanza mtaani kwa huko kata yako unaokaa unajulikana. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Pili, mwanachama wa CCM. Mimi nipo sehemu mbili tu, Yanga Afrika, CCM basi.
Au kwa sababu ya rangi.
Sio rangi. CCM ndio imegombea uhuru, Yanga ndio imegombea uhuru. Uende wapi? Uende nchi gani? Utake shida ya nini? Upate tabu tabu ya nini?
Kwa hiyo kumbe wewe upo pamoja na ile mama mitano tena.
Bila shaka na kula yangu kwake ipo. Hakuna shaka kumkataa mama. Hakuna sehemu mama aliyokosea.
Unaanzaje kwanza?
Unaanzaje kumkataa mama? Ukimkataa mama wewe mamluki.
Ama kweli.
Alipoishia aende kumalizia.
Jembe mwanamke.
Hakuna safa, yani hakuna nyumba isokuwa na mama.
Sawa bwana NASSORO. Hebu sasa tupe sasa za zenyewe zile kuelekea hii paredi. Umezungumza kuna Mbosso na mengineyo. Labda mwisho wake ni upi? Pale.
Paredi saa hizi itakuwa tayari ishaanza kutoka uwanja wa ndege. Ukitoka uwanja wa ndege, breki ya kwanza, kituo cha kwanza ni Karume. Karume tunapita, maana tilipu zote hatujawahi kupita Karume. Paredi ndo mwaka huu itakuwa mara ya kwanza inapita Karume.
Kwa nini?
Na inapita Karume kwa sababu Pale Ilala kidogo pale kuna ofisi za bodi ya ligi. Ukivuka kwenye mataa upande wa huku wa kulia kuna shirikisho. Tunaenda sisi tunapitisha na bado tunaenda kusimama, kwa sababu zile fitina walizokuwa wamezifanya zimeshindikana. Mwanaume katoboa akachukua ubingwa. Tunaonesha kwa makombe ndio anaondoka zake wapi? Kabatini.
Unaelewa?
Kituo cha pili Msimbazi. Hapa Msimbazi kutachukua masaa 4 hadi 5.
Kwa kazi gani labda?
Ya. Kwanza wachezaji kila mmoja atanyanyuka anyanyue kwapa. Kila mchezaji pale Msimbazi, mchezaji anatoka ananyanyua kwapa mmoja baada ya mwingine. Kuna maneno ya msemaji bora, mwenyekiti ya wasemaji barani Afrika atahutubia pale. Tukitoka pale tunaelekea zetu makao makuu ya Yanga Afrika. Vikombe vitapelekwa juu, watu chini wataviona. Kitoka pale kimaliza habari ya vikombe, tunaenda kupata burudani, kwa sababu Yanga imezaliwa, Yanga imeanzishwa kwa ajili ya burudani. Yanga haijaanzishwa watu wawe kama hapo kwenye swaumu, kwenye Ramadhani wamefunga, kwa sababu kuna mashabiki wengine wapo kwenye Ramadhani, yaani mwezi wa kula mchana wanafunga, mwezi wa kufunga wanafunga. Sasa mashabiki wa Yanga wamezoea raha. Kwa hiyo leo atakuwepo Mbosso.
Umeniambia Mbosso atakuwa.
Mbosso atakuwepo.
Na viola yake.
Mbosso atakuwepo, na nawaambia mashabiki wa Yanga, nyimbo ya Viola itapigwa live Kaunda Stadium.
Kaunda?
Stadium. Kaunda Stadium. Sasa hizi unaniona nipo hivi mwanangu, baadaye unioni. Baadaye hutoniona vizuri, utaona huyu NASSORO au mtu mwingine. Leo na furaha, tokea nizaliwe sijawahi kupata furaha kama ya leo.
Kwa nini?
Babu, vikombe 5. Kama hujafurahi leo utafurahi lini? Hichi ndio kipindi chetu sisi. Tumeweka historia. Hata kama tukizeeka tunao uwezo watoto wetu kuhadisia uzuri medani nayo nitaweka kumbukumbu. Uzuri medani nayo nitaweka kumbukumbu.
Nayo. Nakuelewa vizuri.
Nachoomba chini juu, fanyeni chini juu, tukakutane uwanja wa Kaunda.
Vipi kuhusu tetesi za sajili? Unazo mezani ama
Usajili tange.
leo kuna sherehe?
Leo kuna sherehe, ila tukimaliza sherehe nitafuteni. Baada ya kumaliza sherehe hii nitataja mchezaji mmoja baada ya mwingine aliosajiliwa na Yanga Afrika, mpaka mchezaji wao ipo kwao.
Kwa wapi nani? Ongea.
Sipo kwako Simba, nitamtaja. Sasa hivi usajili tayari ushaanza. Na zile siku 5 nimekuambieni, maana yake bado 2. Leo na kesho shughuli imeisha, nitamtaja.
Sawa. Nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.